Bwana Simba leo wanawakaribisha Wydad katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Niko na shabiki wa Simba Sports Club Mnandi JR. Mnandi, mambo vipi bwana?
Safi, habari yako?
Safi, mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu buheri wa afya. Yeah.
Tani zenu kesho wanashuka dimbani pia kuwavaa Medeama. Wametangaza mzunguko bure. Vipi hapo?
Wao si tunajua wametangaza mzunguko bure, na sisi tunahisi kabisa kwamba sio kwamba nani huyo wanamuita nani Halbu kanunua hizo tiketi zote. Sisi hatuamini kama kanunua hizo tiketi. Tunajua kabisa kuna vibopa ambao wanajitoleaga kununua hizo tiketi ndio wanaweza kununua hizo tiketi. Yeye angeamua kuweza kununua hizo tiketi angenunua kwenye mchezo wa fainali. Mbona kufanya hivyo? Angenunua yeye, mbona kajitolea mama kuja kununua tiketi zilizokuwa nyingi? Lakini leo anaonekana yeye kakaa kipaumbele kusema kwamba kanunua tiketi. Lakini tunaamini kuna vibopa wapo ambao wamenunua hizo tiketi za mzunguko ile ndugu zao waje kuisupport timu yao free charge. Na siku zote tunaambiwa msiba hauna kiingilio. Yeah.
Una maana gani hapo msiba una kiingilio?
Msiba hauna kiingilio, msiba ni bure. Umeona bwana, uje ili mradi tukamstiri mwenzetu.
Ina maana kesho kuna msiba?
Yeah. Sasa wewe rafiki yangu unasema unataka kuwa shabiki bora barani Afrika, mashabiki bure uwanjani. Unakuwaje shabiki bora? Shabiki bora atakuwa ujitolee kwa jasho na damu, utumie pesa yako kuja uwanjani. Lakini sio shabiki bora kwa kuingia bure uwanjani. Na wameambiwa kabisa wakija uwe umevaa jezi ya kijani na njano. Ukivaa jezi tofauti na hiyo hutoingia Benjamin Mkapa. Yaani wewe umeandaa sherehe lakini unawapangia watu wakuja kwenye hiyo sherehe. Wewe andaa sherehe watu waje. Wewe umeandaa. Hiyo ni hoteli ya bure. Acha watu waje kula. Leo unaandaa sherehe unapanga. Unaweka vipaumbele kwamba fulani na fulani ndio waje kwenye hiyo sherehe. Hiyo sherehe sinakuwa ya kiuni hiyo. Andaa sherehe watu waje kuenjoy. Unaandaa sherehe unapangia watu matabaka, aje fulani na fulani, fulani asije. Na maana walizungumza hivyo wanajua kabisa kwamba Simba watakuja. Sasa wakija Simba wakiingia, mwisho wa siku ikitokea sisi tumeumia, watatuzomea na kati tiketi tumenunua sisi. Ndio hicho kimevamua watangaze kwamba watakaokuja kesho wamevaa jezi ya kijani na njano, lakini wakae wakijua kwamba sio kwanza kesho wote wataingia bure. Zipo tiketi ambazo watu wamenunua. Si kuna VIP A, B na C. Sawa? Watu wamenunua huko na watakuja wataingia. Hey, watakuja kuisupport tu. Kwa hiyo wao wasiangalie kwenye bure yao. Wenyewe bure yao wataingia, lakini wana Simba ambao wanakuja kuangalia mpira watakuja.
Wewe tutegemee kukuona?
Mimi binafsi kama nitaamua kununua tiketi nitakuja.
Sio ya mzunguko.
Sio ya mzunguko. Mimi sipendi vitu vya bure.
Mnandi.
Mimi sinakwambia, kwani hata mechi yetu hapa leo bure?
Nani nikikupa tiketi huwezi kuingia uwanjani wewe?
Nani?
Wewe nikikupa
Yaani binafsi ukijitolea wewe kama wewe kunipa mimi, wewe ni mdau wangu, mimi nitaingia uwanjani. Lakini swali nimejitolea group kwamba si wote tuingie bure, siwezi kuja.
huwezi.
Siwezi kuja. Hii sehemu ya starehe, mechi kubwa hii. Sio mechi ya kuweka bure hii. Zipo mechi za kuweka bure. Wangeka na Mtibwa, muona bwana. KMC sio naweka bure mechi kama hii ya kimataifa. Hii sio mechi ya kuweka bure. Hii mechi kubwa, mechi ya kimataifa. Watu watumie pesa zao ili mradi matokeo watakayopata hapa wajivunie kwamba mechi fulani nilikuwepo nitumia pesa yangu. Unakujaje kuangalia mechi ya klabu bingwa bure?
Kwa ufupi unaweza kusema kwamba hii si sawa.
Sio sawa. Huwezi kuweka mechi ya klabu bingwa bure. Yeah.
Kwa Simba mwezi kufanya kitu kama hicho.
Hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Hatuwezi, kwani tumeanza leo? Tushaye kuweka bure? Tuna miaka mingapi? Tushaye kuweka kiingilio bure mechi za kimataifa? Kinachotokea kwamba kuna ile punguzo, lakini sio bure kabisa. Lakini wao wameweka free kabisa, na ndio maana wanakata geti kwamba uvae jezi ya kijani na njano ndio uje kuangalia mechi. Hasa wapi na wapi? Sisi hivyo vitu hakuna. Sisi tunajiamini na tunajiweza. Umeona bwana? Lakini mtu anaweka bure anajifanya kama ana hela, hawana hela. Ila hiyo ni mihemko kwa kuona kwamba mashabiki mechi iliyopita wakuja uwanjani, mechi hii bora waweke bure kabisa.
Kwa hiyo vipi nafasi yao kwenda hatua ya robo finali kama Young Africans naiona iko pale watani zenu?
Nilikwambia muda mrefu nafasi yao ni ngumu sana. Kwa kundi ambao wamepangwa, nafasi yao ni ngumu. Yaani mwaka huu wao ni mwaka wao wa kujifunza. Msimu ujao wakijipanga sawa sawa wanaweza wakafanikiwa. Ila kwa msimu huu ni mwaka wao wa kujifunza.
Hawaendi, ni mwisho ndo hapa hapa.
Hawezi kwenda robo finali. Nafasi hawana.
Lakini Simba
Simba hata kama kwenda robo finali tunasema ni mistake kwa sababu ana miaka 4 mfululizo. Umeona bwana? Ni kawaida kwake robo finali. Kwa hiyo asipokwenda msimu huu, sisi kwetu tunasema emergency, ni dharura, lakini kwa wao sio dharura, maana wanajifunza.
haiwezi kuwa aibu kwa Simba kuishia hatua ya makundi.
Haiwezi kuwa aibu, kwani kuna timu ngapi ambazo zinaishia hatua ya makundi na timu kubwa zinashindwa kuqualify kwenda robo finali?
Simba tumezoea kwenda robo finali, ikiishia makundi ni kama aibu.
Sio aibu, ni emergency. Aibu kuna mtu ambaye unajua kabisa kila siku yuko hapa kila siku. Umeona bwana? Huyo ndio unaweza kusema aibu. Kwani sisi tuna miaka mingapi kwenye mashindano ya kimataifa? Tunafanya vizuri mpaka tuone aibu? Yaani miaka 4 5 sasa ndio tuone aibu?
Miaka minne mitano yote mnaingia hatua ya robo finali, mkiishia makundi ni aibu hiyo robo.
Sio aibu, kuna wengine manake wametuzidi hapo wanatakiwa na wao waende, sio kila siku tu tunakula sisi. Kuna wengine nao pia walikuwa wanalala na njaa wanatakiwa kula. Kwa hiyo ukiona wewe nao umefika sehemu ukula, manake kuna mwenzako sikio ndo riziki yake anakula. Kwa hiyo lazima ukubali. Yeah, lakini sio aibu.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana. Yeah.
Naam, leo mnashuka dimbani kuwakabili Wydad.
Nafasi ya Simba kwenda hatua ya robo finali mkiwa mko nafasi ya mwisho na pointi 2. Unaiona nafasi yenu iko pale kwa funga Wydad na kusonga mbele?
Ya, nafasi yetu bado ipo, pamoja kundi limekaa vice versa, lakini nafasi bado ipo. Ya.
Pointi 2 mpaka sasa.
Ndiyo, ni point.
Tunaburuza mkia.
Tunaburuza mkia sawa, lakini hata hao Wydad ndio walikuwa wanaburuza mkia awali kabla yetu sisi. Ya.
Robertinho, amini Benchikha anakuambia kwamba hii ni mechi kama finali. Kwako kama shabiki wa Simba umekuja mapema kabisa katika uwanja huu. Unaionaje mechi itakuwa aina gani?
Mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa tafu kwa sababu wote tunaokutana wote tunajua tuko kwenye nafasi hii kubwa barani Afrika. Kwa hiyo naamini kwa mechi ya kwanza kila mtu ameiona, mechi ilikuwa tafu kweli kweli. Umeona bwana, lakini mwisho wa picha alopangiwa kupata matokeo amepata matokeo. Lakini kwa mechi hii wao walikuwa nyumbani ile na hii sisi tuko nyumbani, tunaamini tuna 90% za kupata matokeo siku ya leo. Yeah.
Nini Simba Sports Club wafanye kuelekea katika mchezo huu wa leo ikilinganisha na mchezo uliopita dhidi ya Wydad pale Morocco?
Siku ya leo kikubwa, kwa sababu wako ndani ya mafansi wao, wako kibao, kikubwa watakuwa wachokifanya moja kwa moja watumie nafasi. Sababu hata kule wacheza mpira mkubwa sana ambao hatujauona miaka mingi sana.
Ya, pamoja Simba tunaona performance yake sio nzuri,
lakini kwenye mechi ile imetuonyesha Simba ya tofauti na miaka mingine iliyopita
hapa karibuni. Piga mpira mwingi sana.
Kwa hiyo na leo nadhani wakipiga mpira zaidi ya ule na kuweza kutumia nafasi mapema tu
Wydad analala.
Tunaweza kusema kwamba Simba ya Benchikha ni na mabadiliko makubwa kuzingatia ile ya Robertinho.
Mabadiliko tumeanza kuyaona ndani ya ile mechi moja, kwa sababu mechi iliyopita ya Juane bado performance ilikuwa ya kawaida.
Umeona bwana,
na mechi ya juzi hapa ya ligi kuu performance yake pia haikuwa kubwa kivile kutokana na mechi za ligi tofauti na mechi za klabu bingwa. Kwa hiyo leo nataka tuone tena kwenye mechi ya pili ya klabu bingwa, tuone itakuwaje. Alifanya kule na Wydad, tunataka tuone je, mpira tulioona na Wydad kule ndio leo tutauona tena na Wydad hapa Benjamin Mkapa. Hapo ndo moja kwa moja tutampa credit zake.
Yeah.
Mpaka sasa Benchikha anampa asilimia ngapi za ushindi?
Mpaka sasa nampa 80% za ushindi.
Za ushindi asilimia
80%.
80.
Simba Sports Club wanaonekana wanapata nafasi lakini wanashindwa kuzitumia pale mbele, hasa ushambuliaji. Na Benchikha alivyotua kutoka Morocco akasema kwamba Simba nafasi ya ushambuliaji na tatizo. Kwa upande wako Simba Sports Club leo chini ya Benchikha wafanye nini eneo hilo?
Kikubwa kama nilivyokuambia, wachezaji watakuwa makini wanapokuwa wamepata nafasi kwenye eneo la mpinzani. Yaani unapopata nafasi utakuwa utumie, usipotumia mwisho wa siku inakugharimu. Kwa sababu hata kule tulipata nafasi lakini tulishindwa kuzitumia, mwisho wa siku tukaja tukafungwa sisi dakika za jioni, wakapata pointi 3 wakiwa nyumbani. Lakini mechi ile pale ilikuwa tunaenda kuwafunga pale pale au ilikuwa tunapata sare moja kwa moja. Lakini ndio hivyo, yote kwa yote wamepata matokeo na sisi leo tuko nyumbani, tutapambana kwa jasho na damu ili mradi tupate matokeo.
Ikitokea kikosi cha Simba kinachoenda kwa Wydad leo, unapenda golini aanze nani?
Golini inaonekana moja kwa moja sasa hivi kwamba golikipa ambaye amekuja akawa hana, yani hajiamini, lakini kwa sasa naona ameanza kujiamini. Maanake mechi na Wydad alifanya kazi kubwa sana ambaye mwenyewe sikuamini kwamba huyu kweli ndio Ayubu ninamfahamu mimi, lakini mwisho wa picha ndio Ayubu yule yule ambaye namfahamu mimi. Ayubu ameanza kujiamini na anafanya kile kitu ambacho kilichofanya viongozi wa Simba kwenda kumsajili.
Tunaweza kusema Ayubu anaweza kuchukua nafasi ya magolikipa wengine, Aishi Manula, Ali Saleh.
Ya, anaweza kwenda kuchukua hiyo nafasi kwa sababu Manula tushadumu nayo zaidi ya miaka kibao tu hapa. Umeona bwana. Kwa hiyo maanake saizi ni muda wake naye wa kupumzika ili kuona wengine wakichukua nafasi yake na kuendelea kufanya kazi vizuri ndani ya Simba Sports Club.
Kapteni John Raphael Bocco ni kama amerejea pia mara baada ya kufunga mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar. Tutegemee kumuona pia leo?
Ni mipango ya kocha. Kama akiwepo kwenye kikosi basi anaweza akapewa nafasi na akacheza. Yeah.
Mashabiki wa Simba ni kama mlikuwa mmekata tamaa kipindi cha mwanzo. Mlipiga kelele sana timu mbovu, lakini kwa sasa ni kama mmeamka upya tena.
Kwa sababu sisi wote tunahitaji furaha. Hakuna mtu ambaye wa mpira yeye anaenda kuona timu yake ikiwa inafungwa au ikiwa inatoa sare tu. Hayo ni matokeo ambaye ni hasi. Matokeo chanya ni kupata matokeo ya pointi 3. Ukikosa lazima uone timu yako ina kitu ambaye kimepungua, lakini kila mmoja anapenda furaha.